Wananchi wachukue tahadhari, kwani ugonjwa upo na wagonjwa wapo. Ndugu wananchi, kwa namna pekee napenda kuwapongeza viongozi wote wakiwemo wakuu wa mikoa na wilaya, watendaji wote katika ngazi ya wizara, mikoa na wilaya, viongozi wa kidini, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, kwa umoja wenu na wadau mbalimbali, kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuhakikisha tunadhibiti ugonjwa huu kwa kipindi kirefu, hasa ukilinganisha na nchi zingine za jirani. Wananchi, itakumbukwa kuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeendelea kufanya ufuatiliaji wa mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 na kuwakumbusha wananchi juu ya elimu ya kinga na dalili za ugonjwa na kuwahimiza wachukue hatua haraka. Aidha, itakumbuka kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwakumbusha na kuwaelimisha wananchi kuchukua hatua za kuimarisha mapambano dhidi ya ugonjwa huu. Baadhi ya shule na vyuo vinaanza kufunguliwa kuanzia kesho na vingine zaidi wiki ijayo, ile ingine ikipita inayokuja. Tukaona tukumbushane tena hapa, kwa sababu sisi kama wizara lazima tuendelee kutoa elimu bila kuchoka. Watu huwa wanasahau. Kwa hiyo ni kukumbushana tu, kwa sababu mwongozo tulishawahi kuutoa mwaka jana, lakini sasa pia huenda watu wameshasahau, watekelezaji wameshasahau. Ndio maana tukaja hapa sisi kama wizara mbili kwenu ili tuweze kuzungumza na wananchi kupitia nyinyi wanahabari. Kumbuka vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 inahitaji kupambana pasipo kujenga hofu. Tunahitaji kupambana na COVID bila kujenga hofu, bali kila mwananchi kuchukua tahadhari kwa kuzingatia elimu ambayo imekuwa ikitolewa na wataalamu wa afya pamoja na maelekezo ya viongozi wetu mbalimbali. Ndugu wananchi, kwa upande wa Wizara ya Afya, kama nilivyosema, imeendelea kuratibu masuala mbalimbali ya kisera ikiwemo ni pamoja na kuandaa na kusimamia utekelezaji wa miongozo 16 ya mapambano dhidi ya ugonjwa huu wa COVID-19. Tangia mwaka jana tumetoa miongozo 16 ambayo ilikuwa inalenga kuelimisha wananchi, kuwakinga na pia kutoa matibabu. Na hii iliweza kupokewa vizuri na wananchi na kutekelezwa vizuri, na ndio maana tukaweza kudhibiti huu ugonjwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na nchi zingine za jirani na hata dunia nzima kwa ujumla.